Mitazamo ya watu baada ya kufikishiwa ujumbe na Nabiullahi Nuhu aliyosema kuwaambia mitume na wajaumini watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na waache kuabudia hayo masanamu, kutokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu aliyosema, inna arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika sisi tulimpa ujumbe Nuhu aende akawaambie watu wake. Tulimpa ujumbe Nuhu awaendee watu wake, an andhir qaumaka, nenda ukawahofishe watu wako. Onyo, Mwenyezi Mungu alitoa onyo kumtuma Nabiullahi Nuhu aende akatoe onyo la Mwenyezi Mungu kwa watu wake kwamba waachane na ibada ya kuabudia masanamu, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawaletea adhabu kali yenye kutia machungu. Na alichokuwa akiwaambia ni hilo, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi kwenu ni nadhirun, ni mhofishaji niliyoagizwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaambia jambo hilo, tena ninakubainishieni ukweli kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muono wa watu jana tuliona wapo ambao baada ya Nuhu kuwaambia inni lakum rasulun amin, qala ba'dhu nas, lilijitokeza kundi la baadhi ya watu yakuluna, wakawa wanasema mataswara nabia, mataswara hadha nabia, ni lini huyu Nuhu amepata utume? Bil amsi kana rajulan minna, jana alikuwa ni mtu tu miongoni mwetu sisi kama kawaida, leo yuko na wenzake kama kawaida. Kesho anapewa ujumbe, waambie watu waache kuabudu masanamu na waambie wewe ni mtume wa nani? Mwenyezi Mungu. Ni kazi kubwa. Sasa mitazamo ya watu, jana sikuwa naye tu katika hali ya kawaida, leo mbona nasema tena maneno haya kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, imekuwaje? Waqala asdiqau Nuh, na wale marafiki wa Nuhu nao. Hapa si kila mtu ana kijiwe chake, ana jamaa zake na kampani yake. Siku zote uko katika mazingira ya kawaida, halafu tahamaki siku moja, jamani, yeye njooni hapa, ehe, kuna jambo nataka niwaambie. Inahusu nini? Jamani, mimi nimeshushiwa wahi, Mwenyezi Mungu ameniteua kuwa mtume wa zama hizi, ili hata kwa nyinyi mtazamo wa kawaida mtasemaje? Maswali yatakuwa mengi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maono ya watu, mitazamo ya watu kuhusu ujumbe wa Nabiullahi Nuhu kwa watu wake. Sasa hawa marafiki walikuwa wanasema hadha kana yalabu maana, huyu Nuhu tulikuwa tunacheza naye fi sigha ya wakati wetu wote ya kuanzia udogo, tulikuwa tunacheza naye pamoja, wayajlisu maana, na tulikuwa tunakaa naye, anakaa pamoja na sisi kula yaumi, kila siku ya Mwenyezi Mungu tuko pamoja. Famata jaatuhu nubuwa, hivi huu utume umemjia lini? Alaila am nahara, huu utume atakuwa usiku au mchana? Hawa marafiki wa nani? Wa Nuhu walikuwa wanasema Matajiri katika mji ule nao walmutakabiruna, na wale watu wenye kiburi nao baada ya kusikia Nuhu anajitangaza utume, wakasema na wao, ama wajada Allahu ahadan ghairahu, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupata mtu mwingine yoyote wa kumpa utume tofauti na Nuhu? Matajiri hao. Amata nnasu kulluhum, hivi mpaka Mwenyezi Mungu anampa utume Nuhu, ina maana watu wote wamekwisha, wamekufa. Ama wajada fil qaumi illa faqira, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anampa utume Nuhu katika watu wote hawa tuliokuwa hapa mjini hakuona kumpa utume ila fakiri huyu masikini. Matajiri hao, mitazamo ya watu katika kupokea utume wa Nabii Nuhu. Mungu ana mtihani mkubwa. Tajiri akijiangalia mali zake, akijiangalia nafasi yake, akiona jinsi watu watakavyomwitikia, basi hupenda mambo yote yaliyokuwa awe nayo yeye. Sasa kutoka kwa mtu tajiri mwenye kumiliki mabilioni, halafu Mungu anakuletea fakiri ndio awe kiongozi wako, ni mtihani mkubwa. Haya ni maswali waliokuwa wakijiuliza hao matajiri. Waqala juhal, na watu tu waliojingajinga tu, kila mji una wajinga wao, kila mji una wajinga wao. Yale majingajinga pale mjini asiyoona mbele wala asiona nyuma, asikuwa na mtazamo aina yote, naye akawa na maneno nayo yasema ma hadha illa basharun mithlukum, hana lolote isipokuwa ni mtu tu mfano wenu nyinyi. Hana lolote, walijifanya mtume. Mtume sio mtume, ni mtu tu kama nyinyi. Waqalu, na wakasema hawa wajingajinga mjini, lau shaa Allahu, lau kama Mwenyezi Mungu angetaka kutuletea mtume, la anzala malaikata, basi angetuletea nini? Malaika, sio huyu Nuhu. Hivyo vitu vya kawaida sana katika jamii, tunakopi, tunasikia, tunayasema leo ndio haya wanafanya nini, enzi na enzi alikuwa anafanya nini, yanasema kwa viongozi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa kila kiongozi, sio shekhe tu wala imamu tu, kiongozi yoyote hata serikali za mtaa. Unafikiri anayepata uwenyekiti wa serikali za mtaa anakuwa ndio mbora kwa watu wote katika mtaa ule? Kuna majitu yana majumba ya fahari, yana magari ya fahari, alafu nakuja kumta mtu aliyokaa kwenye tembe, ndio maisha kwenye tembe, anapata wenyekiti wa nini wa serikali za mtaa, au amepanga ndio anapata wenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa yule mwenye gari zake, mwenye majumba yake, anafikiria kwa huyu, si lazima awe na kitu fulani, ndio mwenyekiti mwenyewe huyu. Ndio hayo. Kwa hiyo nasema lau shaa Allahu, lau kama Mwenyezi Mungu angetaka kutuletea mtume wa kutufikishia hayo tunayoambiwa na Nuhu leo, la anzala malaikata, basi angeteremsha malaika. Ma samina bihadha fi abaina alawwalin, hatujawahi kusikia jambo kama hili kutoka kwa baba zetu walifanya nini, waliotangulia, kama tulivyozungumza kuanzia Nabiullahi Adamu mpaka Nuhu, karne 10, watu wote walikuwa ni Waislamu walimwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anapomtuma ujumbe mtu, nenda akafanya jambo fulani, maana yake kuna kitu kimekwenda kinyume na nini, na utaratibu. Kwa hiyo hakutumwa mtume wakati huo, kwa sababu hakuna aliyokiuka taratibu za kinyume na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio wanasema masamina, hatujawahi kusikia bihadha, kwa jambo hili analotuambia Nuhu la kwamba yeye ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuwahi kudai mtu yoyote. Karne 10 akawaambia kwamba mimi ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ila tukisoma baada ya Nabiullahi Adam karibia kufa, alimwita mwanaye Shith, akamwachia jukumu, bwana, mimi naona siku zangu zinakwenda, basi naomba wasimamie ndugu zako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Walienda wanahusiana hivyo hivyo hivyo. Hapakuwa na ibada ya mtu aliyekwenda kinyume na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema masami'na, hatujasikia. Masami'na bihadha, hatujasikia jambo hili la mtu kudai kwamba yeye ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaonya watu, hatujawahi kusikia. Fi abaina alawwalin, kwa baba zetu waliotangulia, hatujawahi kusikia. Waqala ba'dhu nnasi, na watu wengine wa kawaida nao wakasema, inna Nuhan yuridu an yanala riyasata, hakika huyu Nuhu anachokitaka ni kutafuta ukubwa wa sharafa na heshima, basi bihadha tariq, kupitia hii njia nini ya utume. Hana lolote ile, anatafuta nini? Ukubwa. Haya ni mambo ya mtazamo wa watu katika kupokea kuhusu Nuhu na kauli yake ya kuambia yeye ni nani? Ni mtume wa Mungu. Lakini kipindi hicho kana nasu yarauna anna ibadata al-asnami huwa al-haq, watu wa mwanzo ambao tumesoma jana, lengo lao kwa dhana yao walipokea dhana na mawazo ya Ibilisi wakijua kwamba hili litasaidia kuweka kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Ilikuwa ni dhana hiyo ya kuchora picha zile, matokeo yake kutoka kwenye picha kuja kwenye masanamu. Wao walikuwa na dhana hiyo, lakini Ibilisi alikuwa na lengo lake. Na hapa kuna jambo moja la ziada, pita pita vitabuni, kama tunavyofahamu, Nabiullahi Adam watoto wake wa mwanzo maarufu sana alikuwa ni Habil na nani na Habil. Hii ni kitu maarufu kwa wengi, lakini iliingia hasadi hapa kati ya Habil na nani na Kabil. Kabil akamuua ndugu yake, alitenda jambo ovu la kuua, ni kwa sababu tu ya tamaa ya kutokuridhika. Amri imekuja kwa kuwa Hawa alikuwa anazaa watoto wawili wawili, wa kike na wa kiume, na Mungu alikusudia dunia watu wajae. Sasa ndio kuna miko kwenye ndoa hizi, sawa. Lakini kipindi kile amri ikaja, kaka wa zao hili amuoe dada wa zao la pili, na kaka wa zao la pili amuoe dada wa zao la kwanza. Sasa Kabili anaona dada yake chuma zaidi, mimi nitamuoa dada. Huyu huwezi kumuoa kwa sababu umelala naye mfuko mmoja, ni dada yako, haiwezekani, mimi nitaoa. Mpaka ikaja ile tunasoma kwamba wakapata mtihani wa kutoa nini sadaka. Habili akatoa kondoo mzuri, kondoo.
Sadaka nani ya Habili. Yule bwana akatafakari, kuliko dada yangu kuolewa na huyu, huyu lazima afanye nini? Aondoke. Nitafanya nini? Akatafakari njia ya kufanya. Kwa hiyo kila kunguru akaja, wanapigana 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 mpaka mmoja akamuua mwenzake. Baada ya hapo akachimba chimba ardhi, akafanya nini? Akamfukia. Na yule akaona njia ni hii, akatafuta kitu akakamgonga mwenzake akamuua. Baada ya kumuua sasa, tafakari, nitafanyaje? Ndio inakuja sawa, kunguru anakuja anapigana na wana, alafu mmoja anachimba shimo anamfikia mwenzake. Ndio naye akaona basi nimeshafanya hivi, naye akachimba akamfikia nani? Ndugu yake. Sasa kuanzia siku hiyo baba yetu Adam alikuwa na hasira na Kabili, hakumfanya kuwa ni mtu wa karibu wala mwandani wake kwa kitendo kile, alimtenga kwa mambo mengi. Alipokuja kuzaliwa Shithi, Nabiullahi Adam alikuwa karibu sana na Shithi kuliko nani? Kabili. Kwa hiyo kila jambo alikuwa anateta na nani? Na Shithi. Na miongoni mwa wasia aliyomwachia mwanaye Shithi kabla ya kufa kwake, pamoja na kuwasimamia ndugu zake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumtahadharisha kuwa pamoja na kizazi cha nani? Cha Kabili, na kuonya kwamba kizazi chako kisichanganyike na uzao wa mtu mbaya. Kwa hiyo Shithi na ukoo wake na watu wake walikuwa wanaishi kivyao, na huyu Kabili alikuwa anaishi kivyake. Lakini kizazi kadri kinavyozidi kukua, hawa watoto wa Shithi wanajiuliza, wale ndugu zetu walioko huko maporomoko, maana wale kwenda wakajenga majumba yao kwenye milima huko, wapi wanaishi huko, kina Kabili najua kwa kwenye maeneo fulani mawana tu ya kawaida huko, wamekaa hivyo kwa muda mrefu, hawana nini, mawasiliano. Wakatokea vijana kukaa kundi na kujiuliza, wale ni watoto wa ami yetu, kwa nini tuwe nao mbali, tusiwe nao karibu? Ikalazimika wao wenyewe wakapanga shauri ya kwenda kutaka kujuana na nani? Na ndugu zao. Ile kwenda kujuana na ndugu zao, wakachanganyika imekaa matokeo yake, wakajikuta ile amri ya usia wa nani wa Adam kwa Shithi kuwa naye tahadhari, ficha wasia huu na msioane na kizazi kile, si kizazi kizuri. Baada ya muda mrefu kupita, wakajichanganya, na wakati wa kizazi cha Kabili kilikuwa hakina mtanuko mkubwa. Walipokuja kuchanganya na hawa Washithi hawa, wakazaana, ukoo wa Kabili kufanya nini? Ukaongezeka. Sasa kwa doa lile la Kabili, inaonekana kizazi chake ndio kiliingiliwa zaidi na nani? Na Ibilisi, kikajikuta kinaitikia wito wa kuendelea kufanya mambo haya yalisababisha Mwenyezi Mungu kumtuma Nabii Nuhu kuwalingania watu. Niliona nitoe picha kadogo mjue tunakokwenda. Sawa. Mungu hawezi kusema tu ana nenda kawaonya, lazima kuna sababu. Kwa hiyo kana nasu yarauna anna ibadata al-asnami huwa al-haq. Kipindi hicho sasa, baada ya watu na karne kupita nyingi, wakawa naona kabisa kuwa ibada iliyo bora ni hii ibada ya kuabudia masanamu, ndio ibada ya haki. Wa anna ibadata Na mtu kuwa na akili basi na kuonekana mwenye akili katika jamii ni yule anaonekana kuabudia masanamu, ndio anaonekana mwenye akili katika jamii. Mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu anaonekana ameshafanya nini? Amechanganyikiwa. Dhana hiyo mpaka leo hii tunayo. Fanyeni utafiti, hasa sisi vijana au nyinyi vijana, fanyeni utafiti. Mnaweza mkawa na vijana wenzenu wa Kiislamu hawaabudu masanamu, lakini hawaji msikitini. Sawa, unapotoka wewe kuja kusali msikitini ukawaacha jamaa kijiweni na kurudi mnapoaga, huwa kuna maneno yetu wanakuambia, unakubatiza mufti au ustazi au shehe, ndio mnaitwa hivyo. Ni kuonyesha kwamba anayejituma kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu katika jamii huwa hana thamani wala haonekani kama ana akili za sawasawa, ila mwasi anayemwasi Mwenyezi Mungu asiyokuwa na habari za Mungu ndio huwa anaonekana mtu wa maana katika jamii. Kwa hiyo hawa watu wa Nuhu waliona ibada za masanamu ndio ibada sahihi, wa anna ibadata al-asnami huwa al-aqlu, na hii ibada ya kuabudu sanamu na wenye kuabudu ndio wanaonekana wenye akili nzuri. Wakanu yarauna anna alladhi la ya'budu al-asnama huwa fi dalalatin wa safaha, wakawa wanaona yule ambaye asiyoshirikiana nao katika ibada ya kuabudia masanamu huwa fi dalala, kwamba huyo ni mfanya nini, amepotea, wa safaha, na ameingia ujingani kabisa. Mwenye kuabudu Mwenyezi Mungu anaonekana kapotea na ni mjinga katika jamii. Kuanzia wakati wa nani? Wa Nuhu mpaka leo hii, hilo bado linafanya nini? Linaendelea. Wakanu yaquluna, na hawa watu wa Nuhu, qaumu Nuh, walikuwa wakisema qad kana abauna ya'buduna al-asnam, kwa hakika baba zetu wote walikuwa wanaabudia masanamu. Falimadha la ya'buduha hadha, kwa nini huyu Nuhu yeye haabudu kuabudia masanamu? Kwa nini haabudi masanamu? Ikiwa kama wazazi wetu wote waliabudu masanamu, kwa nini yeye haabudu? Hii ilikuwa ni mitazamo yao wao kwamba mtu kuabudu masanamu ndio ilikuwa haki na ndiyo kuwa na akili, na wakamuona asiabudia masanamu ni mpotevu na ni mjinga. Lakini wakana Nuhu yara anna ibadata al-asnami dhalala. Nuhu wakati wa kabla hajapata kumwamini yeye, moja kwa moja alikuwa anajua wanaoabudia masanamu ndio wako kwenye upotevu. Wa anna ibadata al-asnami safaha, na yeye alikuwa anasema kuabudia masanamu ndio ujinga. Wao wanasema asiabudia sanamu hana akili, yeye anasema waliabudia masanamu ndio hawana akili. Wao wanasema asiabudia masanamu amepotea, yeye anasema nyie mnaabudia masanamu ndio mnaopotea. Wa kana Nuhu yara anna al-abaa kanu fi dalalatin wa safahati, yeye Nuhu mtazamo wake wa kweli kabisa ilikuwa kwamba baba zao wote walikuwa katika dhalala, katika upotevu wa safaha na ujinga. Wa anna Adama wa huwa abul abai, na kwa hakika Adam ambaye ndiyo baba wa mababa wote, makana yaabudu asnam, hakuabudu masanamu. Wao wanasema baba zetu wote walikuwa wanaabudu masanamu, mbona Adamu alikuwa haabudu masanamu? Mbona Adamu alikuwa haabudu masanamu? Kama hoja ni kufuata mababa, basi tumfuate nani? Baba Adamu ambaye alikuwa haabudu sanamu. Kwa hiyo kana la yaabudu asnam, alikuwa haabudu Sanamu, bal kana ya'budu Allah, isipokuwa Adam yeye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alqawma fi dalalatin wa safahatin, na muono wa Nuhu aliona kwamba watu wake wako katika ujinga na upotevu. Idh yaabuduna alhijarata, pale wanapoabudia mawe, wala yaabuduna Allah alladhi khalaqahum, wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye aliyewaumba. Mnaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyewaumba, mnaabudia mawe, wengine wanaabudia miti. Kutokana na hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alipenda Nuhu awe mtume na akampa ujumbe, basi anasema qama Nuhu fil qaumi, Nuhu sasa akawa anasimama kwenye magenge ya watu, kila mahala palipo na mkusanyiko wa watu, fil qaumi, katika magenge maalum alipokutana na watu masokoni, wapi wapi wapi, alikuwa anakwenda. Yaqulu bi'ala sautihi, akisema kwa sauti ya juu, ya qaumi, enyi watu wangu, ibudullah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ndio anastahili kufanya nini? Kuabudiwa. Ma lakum min ilahi ghayruhu, nyinyi hamna Mungu mwingine yoyote mwenye haki ya kuabudiwa zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi nina hofu juu yenu nyinyi kuja kupata adhabu siku kubwa. Haya ni maneno aliyokuwa akienda akisema nani? Nuhu, kwenye magenge mbalimbali, kwenye mikusanyiko mbalimbali. Qala almalau min qaumihi, basi wale wakubwa wao katika watu wa Nuhu waliwasikia mwendelezo wa Nuhu akiendelea kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu malakum min ilahi ghairihi, hamna Mungu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala almalau min qaumihi, wakasema wale wakubwa wao, viongozi wao wa juu katika jamii ile, inna lanaraka fi dhalalin mubin, wakamwambia Nuhu, mtazamo wetu sisi tunakuona wewe Nuhu kwa kweli uko katika upotevu wa wazi kabisa. Mtu aliye katika haki anaitwa nani? Mpotevu. Qala Nuhu, akawaambia wale wakubwa, ya qaumi, enyi ndugu zangu, laisa bi dalalatu, mimi si mpotevu kama mnafikiria ninyi, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ninakuhakikishieni kwamba ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ninyi ujumbe wa Mola wangu mlezi. Wa ansahu lakum, na ninakunasihini ninyi. Wa a'lamu min Allahi, na ninajua mambo mengi ya Mwenyezi Mungu ambayo ma la taalamuna, nyinyi hamyajui. Ninajua mambo mengi ambayo nyinyi hamyajui. Wajtahada Nuhun kathira, Nuhu akafanya juhudi kubwa, an yu'mina qaumuhu, kuwataka watu wake wamwamini, wayabuduna Allaha, na wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatruku al-asnama, na ili waache kuabudia masanamu. Ni juhudi aliyoifanya Nuhu kwa muda wa miaka 950, miaka 950 anafanya juhudi Nuhu kwa watu wake, akiwaambia kwa sauti ya juu, ya qaumi ibudullah, enyi ndugu zangu mwabuduni Mwenyezi Mungu.
Ma lakum min ilahin ghayruhu, nyinyi hamna Mungu mwingine tofauti na huyo Allah. Inni akhafu alaykum, mimi nina hofu juu yenu nyinyi, adhaba yawmin adhim, kuja kupata adhabu siku hiyo kubwa. Haya ni maneno Nuhu aliendelea kufanya nini? Kuyasema kila akikuta mkusanyiko wa watu anafikisha ujumbe huu. Lakini walifikishiwa ujumbe, tunakuona wewe upo katika upotevu wa hali ya juu. Na utakuamini kwamba hii bado inaendelea kwa yoyote mwenye kufikisha jambo la haki. Wewe sio mtume, lakini nenda kwenye genge lako leo hii, toka hapa nenda kwenye kijiwe chako, si wapo Waislamu wenzako na si Waislamu. Jamani, mimi nakuja kufikishia jamani ujumbe wa nani? Usiseme kwamba mimi mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Unafikisha ujumbe wa nani? Na wafikishieni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Maisha tunaendelea nao haya ya kukaa tuvijiweni muda wote bila kumwabudu Mwenyezi Mungu hayafai. Muda wa ibada ufika, jamani, tuende msikitini tukaswali. Endelea kuambia maneno haya na kupa siku hizi mbili, uje kuniambie uliambiwa nini. Sawa, siku hizi mbili tu, anza leo na kesho. Kesho kutwa tukiwa hai tukutana darasa, tutaulizana, jamani, nani alifanya ile kazi ya kufikisha ujumbe ya mimi? Ehe, vipi, umeambiwaje na wenzako? Utaniambia. Kufikia hatua haki ikaumiza katika nafsi za watu. Unamwambia mtu jambo la kweli, lakini afanya nini? Linaumiza. Yaani haki huwa inaumiza katika moyo wa mtu ambao umekwisha kufa, katika moyo wa mtu ambaye umezoea kufanya mambo ya ovyo, umezoea kufanya mambo machafu, umezoea kufanya mambo yasiyofaa. Ukija kumwambia unalolifanya halifai, linaumiza sana katika nafsi. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Nuhu. Kwa hiyo ijtahada Nuhu kathiran, Nuhu alijitahidi sana katika uhai wake wote wa miaka 950 tangu alipopewa utume, kazi yake ilikuwa ni hii, kuwaambia watu wamwamini Mwenyezi Mungu na wamwabudu Mwenyezi Mungu na waache ibada ya kuabudia masanamu. Lakini kwa masikitiko makubwa na kwa mshangao mkubwa, ma amana binuhin illa ba'dhu al-afradi min qaumihi, hakuaminiwa Nuhu na mtu yoyote ila ni watu wachache tu, watu wachache katika jamii hiyo, katika watu wake. Al-afradi, watu wa nini? Wachache, nasema mmoja mmoja, watu wachache ndio walifanya nini? Kwenye wengi anapatikana mtu mmoja. Al-afradi, kila mahala alipokwenda kwa kutumia neno hili walakinna ma amana binuhin illa ba'd al-afradi min qaumihi, lakini kwa masikitiko makubwa hawakumwamini Nuhu, hakuna aliyemwamini Nuhu illa ba'd al-afradi min qaumihi, ila mtu mmoja mmoja katika kaumi yake. Akienda mahala fulani kwenye watu 500, jamani, ibudullah, maabudu Mwenyezi Mungu, maana min ilahi ghairuhu, hamna Mungu mwingine isipokuwa huyo. Anapatikana mtu huyu mmoja tena masikini, ndiye anafanya nini? Anaamini. Kwa hiyo ma amana bihi illa ba'd al-afradi, hakuna aliyemwamini na kuamini ujumbe wa Nuhu ila baadhi ya watu wachache mmoja mmoja, alladhina ya'maluna biaidihim, wale ambao ni malofa maskini waliokuwa kula yao lazima wafanye nini? Wafanye kazi kwa mikono yao. Wayakuluna alhalala, na wakawa wanakula nini cha halali, wanakula walivyochuma kwa mikono yao, tena kilicho cha nini cha halali. Hawa mtu niwaambieni, katika hapa kuna siri. Mtu yoyote mwenye tabia ya kula dhulma, Mali za ghushighushi, imani huwa inaondoka kidogo kidogo katika moyo wake mpaka anajikuta mtupu, anabakia jina tu. Sijui tunaelewa vizuri. Kwa hiyo ukidumu na kula chakula cha halali kinautengeneza moyo wako. Chakula cha halali kinaupa nguvu nini? Moyo wako. Chakula cha halali, kwa kuwa unakula chakula cha halali, vile vini lishe vyote, kwa maana virutubishi vyote, maana ni vya halali, kila kimoja kinakwenda mahala panapohusika kufanya kazi sahihi. Kwa hiyo la Mungu likija linafanya nini? Linaingia mpaka wapi? Moyoni. Katazo la Mungu likija linaingia moja kwa moja mpaka moyoni, kwa sababu ya siri ya kula vyakula vya nini? Vya halali. Ukila vyakula vya haramu, viinilishe vyote vinakuwa sio sawasawa. Vilivyotaka kwenda kufanya kazi kwenye masikio ili masikio yasikie ya Mungu, vinaleta nini? Fungus. Hausikii, unasikia kama hausikii, macho yanaona kama hayaoni, kwa sababu ya kula nini? Lishe ya haramu. Sasa utakuja kukuta wale matajiri, watu wote waliokuwa masanamu, kwa sababu walikuwa hawali kutoka na chuma la halali, wote hakupatikana alimwamini Nuhu. Waliomwamini Nuhu ni watu wachache sana waliokuwa wanajitoa jasho kutafuta riziki ya nini? Ya halali, na hapana kula chakula cha nini? Cha halali. Hao ndio waliomwamini Nuhu alayhi salam. Chukua chupa kama ya jambo hivi, sawa, nusu lita iweke kwenye lita moja, sawa. Halafu chukua oili lita moja uje umimine ile oili kwenye chupa ya maji safi ya lita moja lililoko kwenye nini, kwenye oili, kwenye chupa. Chukua nusu lita ya oili na nusu lita nini ya maji, halafu chukua oili uje umimine kwenye yale maji safi. Yale maji safi yatabaki mle, yatabaki, lazima afanye nini? Yatoke. Kwa hiyo kadri unavyokula visivyo vya halali kuingia katika mwili wako, tumboni mwako, zile chembechembe na virutubisho vyote vilivyo sahihi vya kujenga mwili wako ukae kibinadamu, wenye uwezo wa kusikia, wenye uwezo wa kuona na kusema ya kweli, vyote vinafanya nini? Vinaondoka. Kwa hiyo huwezi kusikia la Mungu wala la Mtume. Waswahili wanasema huwezi kusikia la mwadhini wala la nani, la swala. Wanasema hivyo. Mimi sema kina mama mipasho yako. Watu wachache waliomwamini Nuhu alayhi salam. Amma al-aghniyau, ama wale matajiri min qaumihi, wale matajiri waliokuwepo wakati wa Nuhu katika jamaa zake, faqad mana'ahum kibruhum, kile kibri chao kiliwaziwia an yuti'u Nuha, kumtii nani? Nuhu. Si tajiri, itakuwaje aende akamtii mtu lofa? Kile kibri chao kikawaziwia. Washaghalatuhum amwaluhum, zikawashughulisha mali zao, wakajishughulisha na mambo ya miradi yao na biashara zao. Wa auladuhum, na wakashughulishwa na watoto wao. An yufakiru fil akhirah, hadi vitu vikawashughulisha kufikiria mambo ya nini ya akhira, yakawa tena hayamo kwenye nini, kwenye akili zao.
Wakanu yaquluna, na wakawa wanasema nahnu ashrafu, sisi ni watukufu, wa haulai aradhilun, na wale wengine wote ardhal walitumia ndugu zetu hawa. Aradhilu ni wale watu nini punguani, sawa. Hawakuwa mapunguani hawa Nuhu na watu wake, lakini kwa sababu tu ya umaskini wao na kwa sababu tu wao walikuwa ni matajiri, waliwapa jina baya la kuwadhalilisha kwamba hawa ni mapunguani, kwamba nahnu ashrafu, sisi ni watukufu, wa haulai aradhilu, na hao walimwamini Nuhu ni mapunguani tu wasiokuwa na nini na akili. Hivi ndivyo ilivyo hata katika zama zetu hizi, linalosemwa na mashehe kuwaasa waumini, jamani, baada ya swala tukaeni tusikilize maneno nani ya Mwenyezi Mungu. Ndio hayo alikuwa anasema nani? Mitume, jamani, sikilizeni maelekezo nani ya Mwenyezi Mungu. Watu wanafanya nini? Wanaondoka. Na sasa sio hivyo, watu wanafanya nini? Wanaondoka. Wale wamebaki pale wanafiwa na kazi, wale sio wamekaa zao, tuona lolote, watakwenda wapi? Eh? Kwa hiyo nyinyi ni maaradhimu kwa wao, wanaondoka watu mapunguani. Sisi mimi na nyinyi wote mapunguani, tusiokuwa na nini na akili, kwa sababu hatuna nini, hatuna la kufanya. Walamma daahum Nuhun ila Allahi, nazama Nuhu alipowalingania hao watu wake ili wamwelekee Mwenyezi Mungu na kuachana na hizo ibada za masanamu, qalu, wakasema kumwambia Nuhu, anu'minu laka wattaba'aka ardhalun, sisi tukuamini wewe wakati wanakufuata wewe ni watu mapunguani, kwa maana yani utuchanganye sisi tukae na wale malofu wale maskini. Ndivyo ilivyo. Angalia hata kwenye mikutano, mikusanyiko ya watu, kuna wale high class wale wanaandaliwa mahala maalum. Sasa mimi na wewe nenda pale uone kama utaruhusiwa kukaa. Utaruhusiwa? Utatolewa tu. Huwezi kukaa makama maamuda pale, huwezi, watakufukuza. Kwa hiyo sharti lao hawa watu, kwa mujibu wa maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba madhali Nuhu anatangaza watu kumwamini Mwenyezi Mungu, na madhali anaambatana na watu mahohehahe, maskini maskini, malofalofa, halafu ije itokee wao wamwamini Mwenyezi Mungu alafu wajichanganye wao matajiri na maskini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukuamini wakati wanapatana na watu mapunguani wa akili hao. Watalabu min Nuhin an yatruda haulai masakin, wakatoa sharti kumwambia Nuhu kwamba ukitaka tukufuate wewe, kwanza watimue wote wa mafakiri wa maskini, ndio uje ukae na sisi. Sijui mnaelewa vizuri. Walakinna Nuhan, lakini Nuhu baada ya kuambiwa kwamba awafukuze wale waliomwamini masikini, aba, alikataa kuwafukuza. Waqala, na akasema kuambia, ma ana bitaridi lmuminin, mimi siwezi kuwafukuza watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mnavyotaka nyinyi. Inna babi laisa baba malikin, kwa hakika mlango wangu mimi sio mlango wa mfalme.
Kwa mfalme sio kuna masharti, lakini mimi kwangu Nuhu, mlango wangu sio mlango wa mfalme. In ana illa nadhirun mubin, isipokuwa mimi ni mkhofishaji ninayekuja kukhofisha habari za wazi kwa kupitia ujumbe wa wazi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Nuhu ya'rifu anna haulai masakina mu'minina mukhlisuna, na kwa hakika Nuhu mu'minuna mukhlisuna, hakika Nuhu alijua kabisa hawa waumini waliomwamini na kumfuata wana imani, hawa maskini wana imani ya kweli na imani zao zimefanya nini? Zimetakasika. Na akajua anna Allah yaghabu idha tarada haulai masakin, na alijua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atamghadhibikia endapo kama watafukuza hawa maskini. Wa idhan la yansur ahada, na ikiwa kama ndio hivyo basi hawezi kumnusuru mtu hata mmoja. Kwa hiyo alikataa. Na sisi mitihani hiyo tunayo viongozi. Ukiwa kiongozi hivi, basi wale watu wenye angalau kwenye jamii ndio wanataka wajione kwamba wewe ndio wako karibu sana na nini na wewe, hawatutaka kukupa fursa ya kuchanganyika na nani na wenzako. Sawa. Sasa mtu usipojitambua katika hilo, unaweza kujikuta kila siku baada ya swala, shehe, ingia kwenye gari tunaweza tukatembee, unapelekwa mahali kwenye nyama huko nini nini nini, unarudi muda utaupata kwa kuwalingania watu. Kila baada ya swala tuna zetu kwenye nyama, sawa. Kila baada ya swala tuna zetu tukatembee mahali fulani kwenye gari. Watu wakaenda, jamaa ana bahati sana, si ndio tunasema hivyo? Yaani jamaa huyo, yaani jamaa yuko karibu na shekhe, yaani shekhe ana bahati kwa yuko karibu na jamaa tajiri huyu, ana magari huyu. Ukirudi adhuhuri imefika, unatoka na kwenda nyumbani, jamaa anaweza mkono mkono kwa shilingi 10 kwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo unajikuta wewe siku zote una kazi ya Mungu, siku zote una kazi kuzungumza na nani? Na matajiri. Ndio mfumo wao ulivyo. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe umetekwa. La Mungu hutalisema abadan. Kazi ya Mungu hutoifanya abadan. Kwa sababu leo utaingia kwenye VX hii, kesho utaingia kwenye Prado hii, kesho utaingia kwenye hili, hivyo hivyo maisha yako yote yatakuwa hivyo usiku na mchana. Kwa hiyo ukifanya hivyo huwezi kuleta nusura katika jamii. Na ukitaka kuona kwamba unaweza kupoteza mwelekeo kwa mfumo huu, ni pale imefikia hatua, jamani, hebu kesho hali ya mazingira msikiti wetu sio nzuri, kila Muislamu aje na panga na sepeto na nini na nini, tufanye usafi hapa na mafagio na nini, uone kama watakuja. Hawa al-aradhi wanaonekana mapunguani, ndio kila kitu. Hadhara ikitoka hao wako msikitini. Jamani, bili ya maji katika 500 yake au 1000 yake kwenda kununua mwendo kasi, anapunguza nini? 500. Anatoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Jamani, kesho tuende mahala fulani, watu wanakwenda. Hawa ndio wenye imani. Mitume wote hawakuaminiwa na matajiri. Mitume wote wameaminiwa na watu mafakiri wenye kupata riziki yao kwa tabu, kwa sababu ya kula halali, kwa sababu ya kula halali, virutubisho vyote chembe hai za mwili zimekaa vile vile katika hali ya ubora bila kupoteza ukali, yaani virutubisho vya mwili vikipoteza ubora.